Naomba wachangiaji wawili. Mheshimiwa Mkurugenzi, hao wachangiaji ni moja ya process ya kuelekea kwenye kushinda, kwamba mtazamo wa watu wenyewe ukoje. Kwa hiyo tunahitaji kusikia sauti zao, mitazamo yao na mawazo yao, kwa sababu baada ya sisi watapita wakaguzi sasa kuja kukagua kwenye wilaya nzima, sio sisi tena, timu nyingine itapita. Naomba mawazo ya watu wawili watatu.
Mohamed Mbinga ni mzaliwa wa wilaya ya Liwale na ni msomi mmoja wapo kwenye hii wilaya.
Safi kabisa.
Hii taarifa ambayo ametoa Mheshimiwa afisa wa afya wilaya, hii ni taarifa ambayo ni mbaya sana katika masikio ya wanaliwale, kwa maana kwamba inadhihirisha kwamba kuna baadhi ya kaya hazina vyoo.
Ndio. Ndio.
Yule ni mtu wa Wizara ya Afya, anamwakilisha waziri wa afya na yupo kwenye wilaya hii muda mrefu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiki ambacho amekileta hapa hakutoa kichwani kwake, amefanyia tathmini,
Naomba tusikilizane, maanake sasa mtakuwa hamna upande. Msikilizeni vizuri mumuelewe. Naomba nikupe maiki hii.
amefanyia upembuzi yakinifu. Yeye na timu yake wamezunguka wilaya mzima, hawajasema kwamba kata ya Liwale mjini kuna upungufu wa vyoo hivyo 1000. Ni wilaya mzima ya Liwale.
Aha.
Sawa. Kwa hiyo hii hesabu aliyotoa ipo sahihi. Sasa nini tunatakiwa tufanye sisi wananchi wa wilaya ya Liwale? Kuna kaya hizo 1000 hazina vyoo kabisa. Inawezekana wanaishi kwa kubeba jembe, wanakwenda porini, wanajisaidia. Sawa.
Sawa sawa.
Tunawakilishwa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya, mkurugenzi yupo. Sawa. Yule ni mtu wa serikali, alibebe ili warudi ofisini waandae mikutano ya kiwilaya kupeleka hizi changamoto kwa madiwani husika, wenye viti wa serikali za mitaa. Hizi kaya 1000 ni nyingi sana, magonjwa mlipuko ni mengi sana. Tusiangalie hapa Liwale mjini tu, kuna vijiji zaidi ya mia na kitu. Sawa, ndio tathmini hii ilikochukuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi Mpoto, kupitia hii kauli mbiu ya
Usichukulie poa nyumba ni choo.
usichukulie poa nyumba ni choo, kwa kweli wanaliwale inabidi tubadilike, kwa sababu idadi ni kubwa sana.
Asante, makofi mengi sana kwake. Naomba akachukue zawadi yako, kachukue zawadi kule. Kachukue zawadi kule. Mkurugenzi, mimi nataka watu wa namna hii. Kwa sababu kama kuna watu waelewa namna hii, maana yake Liwale ndio maana imeingizwa kwenye mashindano, kwa sababu waliojiwa watu kwenye watu 10, waliojiwa katika watu 10 mlifanya tathmini wangapi? 12 kwa 2, sio? Kwa hiyo maana yake huu ndio mtazamo wa watu wa Liwale, kwa sababu hata kama mjini kuna choo lakini kijijiji fulani hakina choo, maana yake Liwale haina choo. Kwa hiyo tunapokosa tuzo, tunakoseshwa tuzo na wale tunaowapa funguo, wao wakiwa hawana vyoo wanakuja kunya kwenye nyumba yako. Kwa hiyo dawa hapa ni kumnyima funguo ajenge choo chake. Sio kama tunaelewana vizuri? Ukiendelea kumpa funguo, wakaguzi wakija kwenye nyumba wanauliza mwenye nyumba hii choo chake kiko wapi? Wewe utasema anajisaidia hapa, wanasema hakuna choo. Kwa hiyo tunakosa tuzo kwa sababu ya kuwahifadhi majirani zetu. Tunakosa tuzo kwa sababu watu wameweka mapazia mlangoni, watu wameweka magunia ndio milango, vyoo havina sakafu. Hawa wanatunyima ushindi. Wanaliwale na waulize kwa mara ya pili, tunaendelea ama tunajitoa? Wanaliwale na waulize kwa mara ya pili, tunaendelea tunajitoa? Mheshimiwa Mkurugenzi, baada ya kusema haya, nikuombe useme na wanaliwale kwa dakika moja, utuambie baada ya kusikia haya mazungumzo, Hizi kaya 1000 na hawa wenye magunia mlangoni, lini, tarehe ngapi timu hii irudi tena kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuja kusikiliza na kupewa tarehe? Tunataka tarehe ya sisi kurudi. Karibu sana.
Jambo hili la choo ni jambo la muhimu sana kwetu. Kwanza kuanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja. Kwanza nyumbani kwako inakuwa heshima. Anapokuja mgeni anasema anaenda uani, alafu choo hakuna. Jambo la kwanza kwako ni heshima. Jambo la pili, kuepuka magonjwa au maradhi ambayo mmoja wenu akiugua kwenye familia mnawajibika kwenda kumtibu, au amelazwa, mnaacha shughuli za kilimo, mnaenda kufanyaje? Kulala naye hospitali, kumhudumia mpaka apone. Pia kama una shamba, sio mirui, korosho, ufuta, unaachana na hayo, unashughulika na mgonjwa. Umeelewa? Katika ngazi ya familia, katika ngazi ya jamii, ile familia ambayo wanakuzunguka ndugu zenu, nao wanakuja kutembelea hospitali, anaacha shughuli zake, unapoteza fedha na muda, baadaye kwenda kushughulika na mambo mengine ya maendeleo, tunaenda kumuuguza mtu kipindupindu na magonjwa mengine mengi yanayosababishwa na kutokuwa na choo bora. Serikali inapoteza fedha nyingi kwa ajili ya kununua dawa kwa watu wanaougua. Ukiwa unaugua mara kwa mara, kwanza kama ni mtumishi au mfanyakazi mwingine yote au mkulima, hauwezi kuwa na tija kwa sababu mnashughulika na watu wanaoumwa. Kwa hiyo cha kwanza ni fedha nyingi serikali inayotoa kwa ajili ya kutibia magonjwa ambayo yanaweza kutibika kwa kuwa na choo bora. Mheshimiwa Mpoto, niseme kwamba Dasi aliongea na niliwasiliana naye. Liwale nimeona wote wamesema hatukubaliani na hali hii, si ndio? Kwanza tunatakiwa tujue, ukishajua tatizo ni nini, ni 100% ya kutatua tatizo. Ukishajua unaumwa malaria, kinachobaki ni kula dawa, si ndio? Kumeza dawa. Tumeshagundua watu 1100, familia 1821. Huo ni ukweli, hakuna vyoo. Cha kwanza tumeshagundua shida. Cha pili ni kuamua kwamba hatukubali hali hiyo endelee, si ndio? Kwanza tuseme kwamba hatukubaliani na hali hiyo iendelee. Ya kwanza niliuliza choo bora shilingi ngapi kutengeneza. Tumeambiwa makadirio ni shilingi 150,000. Tumeambiwa kwamba 150,000 na kwamba kwa mwaka mzima wanaliwale hawawezi kushindwa kupata hiyo. Watajitahidi kaya moja, kila kaya iweze kuwa na choo bora, na kwamba kila kaya itakayojenga choo bora itapewa shilingi 57,000, si ndio?
57 kwa kaya.
57,000 kwa kaya. Tuomba ndani ya miezi 6. Na wale ambao hawana vyoo pia tuombe Mungu futa fedha zikitoka, mtu tutenge kila kaya tutenge 150,000, si ndio? 150,000 tutengeneze choo bora, kuta 4 imara, paa, hata kama hujaweka bati weka nyasi isivuje, weka sakafu, weka mlango ambao sio pazia aliyosema kama aliyosema Mrisho Mpoto, alafu weka maji tiririka. Sasa hivi corona inatishia dunia nzima, unanawa kwa maji yanayotiririka. Sasa ili tuweze kupata max. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpoto, niseme tu niwape hamasa wana Liwale kwamba Liwale tunawe,
Unaweza.
Liwale tunawe.
Tunaweza.